Mimi kwa jina naitwa Nisile Edwin. Mimi nakaa hapa na wanangu. Mara kwanza nilibomolewa nyumba tatu kubwa, likabakia banda la kuku. Sasa hilo banda la kuku tukakarabati, tukakata katikati, vikatokea vyumba viwili tudogo sana. Ndio humo nikajihifadhi na wanangu. Yupo mwanangu mwingine mgonjwa, ni mlemavu. Hivi sasa wamebomoa, hayupo, ameenda hospitali. Sasa wakaja wakasema, kwa nini ulijenga hapa? Tukaambia hapana. Mbona mliacha? Ah, hapana. Si mbona tulipima tulisema mbomoe. Nikasema hapana. Hebu angalieni hapa. Haya. Tumekaa, wakaja tena. Napo tukahangaika nao, tukaenda, alafu wanavokuja, wanakuja wao tu. Siku hiyo walivyokuja, wakaja wao bila kumtaarifu mjumbe wala mwenyekiti. Sisi ilibidi tuwapigie simu mjumbe na mwenyekiti. Wakaja wakauliza, kwani kuna nini? Wakasema hapa nasikia kuna pagala liliachwa wakati wa kubomoa bomoa, sasa kuna wavuta bangi hapa. Ndo mjumbe akasema hapa hamna hata wavuta bangi, huyu mtoto mlemavu ndo anayeishi hapa, hana wazazi.
Ni mwaka gani huo? Mwaka gani?
Ni mwaka huu ulikuwa ni mwezi wa pili kama sikosei, ulikuwa mwezi wa pili. Basi tukazunguka zunguka nao wakatulia. Sasa leo tunaona greda hilo linakuja, tukabaki tunashangaa, kwani kuna wewe wamekuja kubomoa. Ah, kubomoa tena jamani, si mbona tuko vile vile? Tupime tupime. Nikamwambia kama wao walifanya makosa mwanzoni, wangetuomba tu jamani, samani, tulivyopima tumekosea. Sasa wangejua wao watatupeleka wapi? Make toka mwaka 2016 ndo wanaibuka hivi. Sasa mjumbe alivyompigia nani yule mkuu wa TANESCO akasema huku hakuna nani, hakuna wavuta bangi. Mkuu wa TANESCO akasema kuna mama mmoja alikuja huku alisema pale kuna banda limeachwa la wavuta bangi wanauza na vitu haramu, kwa hiyo tunaomba mkatuondole. Alafu yeye anakosa hewa
Huyo mama ni mama yupi ambaye unaweza kutuonyesha kwa simu?
nyumba hii hapa. Na walivyokuja wale wakaanza kupima pima, wakaenda akasema ngoja tu tukamuoji yule mama. Akasema yeye kweli mimi siwezi kugombana na majirani, mi kweli nakosa hewa. Sasa kweli huo ungwana jamani, mi wanangu nitaenda nao wapi? Sina hata uwezo. Nina watoto walemavu, mwingine huyu hapa. Ndio hivyo hivyo tutolea vitu vyetu nje bila hata sababu.
Wameanza kubomoa tangia saa ngapi?
Sijui ilikuwa saa ngapi ile. Makepa wamefika asubuhi. Sikuangalia hata muda gani walioanza kubomoa hapa.
Na kila mlipowaambia hawakutaka kuelewa.
Hawakutaka. Mimi nikaongea na afande wala kunisikiliza, nikamwambia sikiliza. Lakini ni uonevu, sio vizuri namna hiyo. Mbona mnachukua jukumu la kusikiliza upande mmoja? Na sisi ni Watanzania, sio wakimbizi.
Kana mazingira mazuri.
Ilikuwa na mazingira mazuri, kaliboreshwa kanani hapa, kamepakwa na rangi kabisa. Ndio maana ilikuwa anasema eti tumejenga upya, sivyo? Na mashahidi wapo hapa, hata wakati wa kubomoa walivyoacha wapo kibao. Ndio watu walikuwa na waoja hapa, lakini hataki hata kusikia. Kuna injinia mmoja wa TANESCO huyo ndo alikuwa na shadadi. Maana wakati wanapima hapa yeye hakuwepo.
Unawaambia nini serikali?
Mimi naomba watusaidie jamani, huu ni uonevu. Tuko kwenye corona tunapata shida. Ha? Wanangu hao hapa hawana hata uwezo. Mmoja ameenda hospitali anabomoa hayupo. Sasa sisi tutaenda kuishi wapi? Hapo ndivyo hatujui tutaenda wapi. Kweli sisi ni Watanzania kweli? Kwa nini mtu asimsikilize wakati anavyoomba? Tumetengeneza kabanda tujihifadhi, kilikuwa kibanda cha kuku. Alafu anakuja kutuambia ondokeni. Sasa mtu anaenda kule tena anakosa hewa kweli hiyo ima, wakati mtu mwenzio anahangaika, wamebomoa nyumba tatu hapa. Kimebakia hicho kusema wajihifadhi watoto. Tunaomba mtusaidie, sina Hatuna hata pa kwenda hivi, hatuna hata pa kwenda hivi tunavyong'aa macho hivi, hatuna hata pa kwenda.
Kwa mpaka kwa siku ya leo yote.
Siku ya leo mjumbe alikuwepo,
Na ushalalamika ukapeleka hiyo kesi kwa mjumbe.
tumewaambia hata wajumbe wanajua, lakini wale hawataki kusikiliza. Toka mara ya kwanza
Ya ex labda.
hiyo alama waliweka wakati tunabishana nao ndo wakaja tena kupima, si hatukuangalia wala nini. Make nasi tulikuwa na ghadhabu, make walipima mara ya kwanza wakatuachie kifusi kilijaa hivi. Yule mwenye greda akasemaje, waondolee hicho kifusi wapate mwa kujihifadhi. Eti leo wametugeuka, wamepata hela kwa Uyuma, ametoa hela ndo amesikilizwa. Sasa sisi wanyonge ndo tuumizwe, lakini sio vizuri jamani. Na Mungu aliweka vidole hivi vina utofauti. Sasa sisi watatusaidia nini jamani? Tunaomba mtusaidie pa kujihifadhi, hatuna pa kwenda. Ilipopita ile nani bomoa bomoa ya nyumba tatu hizi ziliondoka. Wanangu tena hawana baba wala mama hawa. Hawana baba wala mama. Mimi ndo ninao hapa. Mimi mwenyewe mlala hoi, sina nini wala nini hapa nilipo. Sasa mimi nitafanyaje? Yule mlemavu yuko hospitali saa hizi, akifika anakuta watu wameshabomoa. Nitafanyaje? Nitamwambia mheshimiwa, tunaomba atusaidie sehemu ya kuishi. Hawa ni watoto yatima kwa kweli. Wengine wanalia tu peke yao. Sasa yule mlemavu alienda hospitali akirudi anakuta namna hii kweli. Mimi nitawasaidia mama yao mdogo, baba yao alishakufa, mama yao alishakufa, wanakuja kutuzusha tena mama.
Asante pole pole.
Sasa kweli hiyo ni haki? Tunakuwa kama wakimbizi kweli Tanzania yetu hii. Yaani situmie sababu ya wenye hela jamani.
Pole mama.
Hapana.
Asante kwa ushauri wako.
Palimila Adolfu Afa kutokea Kimara Baruti. Mimi kiukweli nimeupokea kwa uchungu sana, kwa sababu moja, nilikuwa niko hapa nimehifadhiwa mimi na watoto watatu na sina msaada wowote, lakini mpaka sasa hivi sielewi naelekea wapi. Popote ulipo Baba Magufuli, naomba usikilize kilio chetu na utusaidie. Kwa kweli tumeumia sana. Sasa hivi wamekuja ni mara ya pili, wamebomoa nyumba kubwa hii hapa, wakaondoka, wakasema palipobaki ni hapa. Wakarudi tena na kauli zao chafu kusema kwamba walitustiri sisi, tulistiriwa vyumba na choo. Yule mama kastiriwa nini? Kastiriwa choo. Wakatoa maneno machafu na kuondoka, na wakasema kwamba chanzo yani ni yule bibi wa pale kwamba amewapatia pesa waje kutufanyia vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nyumba tatu tu, moja, mbili na sisi tatu, hakuna zingine. Zile zingine za kule ni tangia mwaka 2016 ndio kuja kubomoa leo baada sisi kuchachamaa. Lakini walikuwa wamezifumbia macho kwa maana kuna mkono umepita. Ndio, ni kweli, kwa sababu kuna yule bibi ana mtoto wake ametoka Uturuki, sijui huko balozi wa Uturuki, ndio yeye anafanya mambo yote, anasema anakosa pumzi, anataka nyumba yake ionekane. Ndio maana yule mama atolewe, kwa maana sisi ni chambo. Alikuwa anatafuta samaki ni yule pale kashapatikana. Na ndio maana walipokuja direct moja kwa moja wamekuja pale, wameanza na pale. Kwa ni hivyo.
Umejaribu kulalamika labda kwa serikali ya mtaa?
Tumelalamika sana, diwani mwisho wa siku nampigia simu apokei, mwisho wa siku kipiga inazimwa, naomba hapatikani. Watusaidie kwa kweli, labda tusikilize, watusaidie kwa kweli, kwa sababu wao wenyewe ndio wamefanya makosa. Makosa sio kwetu sisi, wao ndio waliofanya makosa. Kwa maana kama walifanya makosa walivyorudi hapa, wangetuomba basi, wangetusaidia jamani, kama mtu ana kiwanja basi mjenge hata vyumba viwili, hata kimoja. Wangetufanyia hivyo, lakini sasa unakuja kutufanyia kama bomola kama mbwa, anakuja tu ghafla vup, wanatubomolea kama mbwa. Sisi twende wapi? Watoto ni mahifadhi kwa watu wanaenda wapi? Kwa sababu ya ugonjwa wa corona watoto wangu ndio maana hawako hapa, wanasoma hapo Kimara Baruti. Sasa hivi wabomola, mimi naondoka naenda wapi? Nitafute sehemu nihifadhi hivi vyombo, watoto nimewasambaratisha. Na mimi nitafute sehemu ya kujistiri. Mpaka Mungu atakaponyosha mkono wake, sijui itakuweje. Ila popote alipo Baba Magufuli atusikie, aje tusaidie.